Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Oasis of the Sea ndiyo meli inayosadikiwa kuwa ni kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani, kwani ukubwa wake ni mara 5 zaidi ile ya Titanic iliyokuwa ikiaminika kuwa ndiyo meli kubwa kuliko zote duniani. Utengenezaji wake umegharimu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.5. Meli hiyo ilitolewa oda na kuanza kutengenezwa tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2007 na kukamilika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2009 na kukabidhiwa kwa ajili ya kuanza kazi mnamo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2009. Oasis of the Sea ina urefu wa mita 361.6 sawa na futi 1186.5. Ina kimo cha urefu wa mita 72 sawa na futi 236 ambayo ni sawa na ghorofa 20 kwenda juu. Upana wake mita 47 sawa na futi 154. Ina jumla ya injini 8 aina ya Western V12 zenye uwezo wa 17,500 HP. Ina lifeboats 18 ambazo zina uwezo wa kuchukua watu 370 kila moja. Na meli yenyewe ina uwezo wa kuchukua takriban abiria 6,000. Ina ngazi 16 zenye vyumba vya kulala, ina restaurant, ina maduka, hoteli za high class, swimming pool, mandhari yake ya miti ya kupumzika, kumbe za disco, michezo kwenye maji na mambo mengine. Meli hii inasadikika kuwa ina hoteli za kifahari zipatazo 69. Hoteli hizo zina uwezo wa kupakia vyakula kwa ajili ya wateja wake kwa muda wa siku zipatazo 3, jambo ambalo ni la nadra sana kupata kutokea kuwepo kwa meli zingine. Pia ndani ya meli hiyo kuna gari moshi ndogo, treni. Gari moshi hilo lina uwezo wa kutembea kuzunguka ndani ya meli hiyo na kupunguza msongamano wa watu hapa na pale. Msimulizi wako wa siku hii ya leo naitwa Bdazzo TZ. Unaweza kunipata kupitia social media, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja ni Bidazo_TZ. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, makala zetu bora kabisa, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.